Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezitaka taasisi zote za umma kushirikiana kikamilifu ili kuwezesha mradi wa ujenzi wa barabara ya Mkange, Tungamaa, Pangani na daraja la Pangani kushirikiana ili kuwezesha mradi huo kukamilika kwa wakati. Akizungumza katika ufunguzi wa warsha hiyo ya siku mbili, Waziri Mbarawa amesema kuwa changamoto zilizopo katika sekta ya barabara ni hivyo kukutana kwa wataalamu wa barabara na wadau wa taasisi zote za serikali itasaidia kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto za fidia na uhamishaji wa miundombinu ya maji, umeme, simu na changamoto nyingine ili kuwezesha mradi huo kumalizika kwa wakati. Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis na mwenzangu ni Edwin TZA.
Ndugu wanawasha, serikali hatuna budi kupongeza uamuzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wa kuja kutufahamisha kuhusu mradi huu wa barabara ya Mkanga Tungamaa Pangani yenye urefu wa kilomita 120.2 na daraja la mto Pangani kama taratibu zao zinavyoainisha kuhusu itifaki ya benki hasa wakati wa uanzishaji wa miradi. Tunatambua kuwa viongozi pamoja na wananchi wakiwemo wakuu wa mikoa ya Pwani na Tanga wamekuwa na shauku ya muda mrefu kufahamu ratiba ya utekelezaji tangu usanifu wa kina wa barabara hii ulipokamilika mwezi Juni mwaka 2016. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka sasa wa viongozi na wadau wote kufuatilia kwa kina maelezo ya mradi huu na baadaye kufuatilia hatua kwa hatua wakati wa ujenzi wa mradi huu. Ndugu wanawasha, kupitia washa hii, serikali kwa upande wetu tutapata fursa ya kuangalia ni namna gani tumejipanga kutimiza masharti yote ya mkataba kwa ushirikiano na wafadhili wa ujenzi wa mradi huu kati yetu na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Aidha, tutatafakari kwa pamoja mikakati iliyopo na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa. Hii ni pamoja na upatikanaji wa mkandarasi na wahandisi washauri watakaosimamia kazi za maendeleo kwa niaba ya serikali. Vile vile tutaeleza kuhusu taratibu za upatikanaji na utekelezaji wa malipo yanayohusu mradi zitakapokuwa zinafanyika hatua kwa hatua, bila kusahau taratibu za ufuatiliaji, yani monitoring, na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi hatua kwa hatua. Wito wangu kwa washiriki wote ni kusikiliza kwa makini ili kwanza tupate kufahamu, halafu baadaye tuweze kuchangia kwenye mjadala huo. Kusikiliza ni muhimu sana kwa sababu tunaenda kutekeleza, hasa wale viongozi wa maeneo ambayo mradi huu utapita, lazima wapate ufahamu mzuri. Vinginevyo kila siku kutakuwa na malalamiko ambayo wakati mwingine sio ya msingi kama watu wamepata elimu ya kutosha. Kwa vile wale watakaopata fursa hii, naomba mkae makini, msikilize. Pale ambapo bado ufahamu hautoshe, muendelea kusikiliza, na wataalamu wetu hapo hapa watafanya ufafanuzi wa kutosha. Hii ni kwa sababu wote tunayo majukumu ya kufanya kila mtu kwa nafasi yake ili kuhakikisha kwamba barabara hii sasa itakamilika kama ilivyopangwa kwa viwango kama vilivyoainishwa kwenye usanifu wenyewe. Ndugu wanawasha, changamoto ziliopo katika sekta ya barabara ni nyingi. Serikali na wizara yangu ikishirikiana na uongozi wa mikoa husika inakabiliana nazo kama tutavyokuwa tutafanya kwenye miradi au kama tunavyoendelea kusimamia kwenye miradi mingine. Uzoefu tuliopata kutoka kwenye miradi mingine inayofadhiliwa na benki utakuwa silaha muhimu itakayotuwezesha kupunguza changamoto zilizopo kama sio kumaliza changamoto hizo kabisa. Kukutana kwetu hapa kutachangia sana kupambana na changamoto mbalimbali zikiwemo zile za fidia na uhamishaji wa miundombinu ya maji, umeme, simu na changamoto nyingine. Ninaamini Mambo haya yatatekelezwa mapema ili mradi uweze kuendelea kwa kasi na umalizike kwa wakati. Pia wizara yangu kwa kushirikiana bega kwa bega na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya husika, viongozi katika ngazi mbalimbali katika halmashauri husika, mashirika, idara za serikali za mikoa na wadau wote wengine, tutaendelea kusaidiana kuhakikisha kwamba mradi huu unamalizika kwa wakati, na kila mwenye wajibu wake tunaomba afanye kazi yake ili mradi huu uanze mara moja, kwa sababu kumekuwa na changamoto huko nyuma. Pesa ipo lakini mradi unashindwa kutekeleza. Pengine kuna mtu tu anatakiwa atoe bomba la maji, hafanyi kazi yake, ama kuna mtu anatakiwa atoe nguzo ya simu lakini hafanyi kazi yake. Ninaomba sana wadau wote tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaweka site iko safi na mkandarasi anaanza kazi yake mara moja.